Mbingu haiangalii kama unavyoangalia wewe. Yule unayemwona dhaifu kabisa leo aseme nina nguvu. Ndio maana maandiko yanasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye maskini aseme ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu kutoka kwenye kiti cha enzi wakipiga picha wakiangalia chini wanaona shujaa, lakini watu wakikuangalia mwilini wanaona aliyeteswa na magonjwa, wanaona aliyeteswa na umaskini, wanaona aliyedharauliwa, wanaona aliyeonewa. Lakini mbinguni wakikuangalia wanamwona shujaa wa Bwana, wanamwona mhubiri wa Injili, wanamwona mwimbaji pale, wanamwona mtoaji pale, wanaona mfanyabiashara wa kimataifa pale, wanaona mtu mwenye maduka yake pale, wanaona mtu mwenye masupermarket pale. Lakini leo mwilini, Paulo akasema msije mkanihukumu kwa vile mnavyoniona. Na wale ambao wanawaza ya kwamba tutakuwa wachache kama tulivyo hivi leo, sisi tutakuwa wengi, tena sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo ukiwa unatuangalia leo, utuangalie kwa adabu, utuangalie kwa heshima, na heshima yetu utuachie. Kama hauwezi kutupa leo, tutunzie, lazima kesho utatupigia magoti.